Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Zungu bwana, unakumbuka ni mara ngapi nimekutuma kwa yule demu?
Ni kama mara 9 bro. Mbona sasa hivi nafikia hatua za mwisho mwisho? Dem kashakuelewa yule.
Eh? Yaani bwana, mbona mimi nikikutana na yule demu haonyeshi kama ameshanipenda ndugu yangu?
Brother, tatizo ubaili umezidi mno. Kwa dunia sasa hivi utampata wapi mwanamke? Usikumbatie hizo pesa.
Kweli kabisa mzee. Lakini ila wewe umewazoea wanawake ndugu yangu. Mimi nikimuona yule mwanamke yule, roho inadunda dunda. Roho inadunda dunda. Na waogopa kweli. Dem mwenyewe huyo hapa unajua anapita. Sasa mimi hapa wacha nijifiche bwana.
Usiende bana. Kaa hapo hapo, weka hapo hapo, usijali. Usijali kabisa.
Bwana niache bwana, naona aibu bwana.
Amna, tulia bwana. Bro.
Naona aibu. Kakubali. Kakubali. Kanisalimia.
Umeona eh?
Bwana. Mtoto, mtoto.
Chombo.
Chombo. Mzee, umefanya shughuli, umefanya kazi.
Sana.
Umefanya kazi sana. Hongera kwanza, hongera sana.
Asante sana. Unanikubali eh?
Nimekukubali. Nimekukubali sana.
Sasa sikia, fanya kitu kimoja. Malizia hiyo hela ili nimpelekee kule.
Shingapi?
Jioni. Jioni nimlete geto, maliza naye kabisa mpaka asubuhi.
Shingapi?
20,000.
20,000?
Ndio.
Umefanya shughuli kubwa sana. Ila shika hiyo 10,000, 10,000 itakuwa baadaye.
Usijali.
Wewe mpelekee hiyo kwanza.
Haina shida.
Kamwambia jamaa bwana amesema bwana hayuko vizuri sana eh.
Sasa fresh.
Haya.
Niache nifanye mipango.
Nakuaminia. I see, mtoto nimempata I see. Yaani mimi mwenyewe sijiamini, siamini macho yangu. Fishi mwaka huu naoa 2019. Watu watanipamba maua, watu watanipa zawadi. Naoa mimi, naweka jiko ndani wanasema. Unasikia lelelelelele. Mimi Fishi mimi we. Wacha bwana we. Unasikia bwana harusi na bibi harusi wanaingia ukumbini. Unasikia hakuna Mungu kama wewe Yawe. Ha ha. Mimi Fishi mimi we. ZUNGU kanifanyia wepesi. Ah bwana.
Glory, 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 Glory. Muda wote nakazana kukuita mami, hata hujanisikia.
Sijasikia mwenzio nilikuwa naongea na simu. Vipi? Mwenzio nimepita pale, nilikuwa nakupungia wewe. Sema nimeogopa kusimama pale, naona mko na maongezi yenu nisije nikawasumbua.
Hata mimi mwenyewe naona. Napendeza sana mrembo wangu.
Asante.
Sasa Glory, kuna kitu nishawahi kukwambia, lakini nilitarajia utanipa jibu, lakini ukakaa kimya.
Kitu gani?
Nilikwambia naomba uwe sehemu ya maisha yangu Glory.
Aha, kumbe hilo.
Mbona sikuelewi?
Zungu. Kusoma ujue hata picha uone.
Kwa nini?
Sikiza Zungu nikwambie. Yaani matendo yangu yote yanadhihirisha jibu lako. Sasa kazi kwako kufumbua fumbo. Fumbo mfumbie mjinga, mwerevu ataelewa.
Asante kwa kuwa sehemu ya maisha yangu. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Asante kwa kuwa sehemu ya maisha yangu.
Usijali. Unajua nini? Yaani umenifuata mara nyingi sana, umenipa zawadi zako, umenipa hela. Yaani hata bila kukuomba, unakuwa yaani unanisaidia. Yaani inaonyesha jinsi gani una msimamo na mapenzi na mimi. Sasa nakupa moyo wangu, nakuomba tafadhali usitupe jalalani. Funza yani wakiula moyo wangu. Nitatoweka yani katika dunia hii nitakufa.
Nakuahidi.
Nakupenda sana Glory.
Nakupenda pia Zungu. Napenda pia.
I love you so much.
I love you too.
Oh.
Haya. Basi kwa hiyo.
Bye. I love you.
I love you too.
Oh. Huyu Mungu mkubwa jamani, acha Mungu aitwe Mungu. Mungu wa Yakobo. Na walisema Mungu sio Asumani kweli. Maana kuna Asumani wetu huyo ana roho mbaya, huyo yuko nyumbani. Ila Mungu kweli sio Asumani.
Kaka, kazi imeisha.
Nakuaminia.
Dem kasemaje? Kama kweli upo serious, anaomba 50,000 akalipe deni anakodaiwa kule, afu jioni atatinga geto.
Wow. Hatimaye nimepata mke mimi we.
Congratulations.
Fishi. Nipongeze kwanza, nimepata mke, nimepata jiko.
Iko
Ila kwa sababu umenisaidia, nimefurahi.
kabisa,
Asante sana ndugu yangu. Maana bila wewe nisingeweza kumpata mwanamke. Maana kumpata mwanamke sio kazi rahisi. Kazi rahisi ni kumuingiza ndani.
si mchezo.
Nashukuru sana. Kwa hiyo hiyo 50,000.
Fanya hivyo.
Alafu wewe una mitego, kila nikitoa natoa 10,000. 40,000 nitachukua nyumbani.
Na hisi ulisomea uchumi wewe.
Nilisomea uchumi. Mimi nimesoma uchumi ndio. Sasa huyu mwanamke nitaanzaje kuongea naye kitandani jamani? Mimi ndio matatizo yangu hayo hayo tu. Kweli kaingia ndani mtoto wa watu kaingia ndani pwa. Sasa hapo kuanza sasa kuongea naye sasa. Namwangalia usoni naye ananiangalia usoni, wanasema face to face. Appearance ya face to face itakuwaje? Nitafanya maombi. Nitafanya maombi hata kilugha nitafanya.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.